Mbariki, ubariki mahali ambapo wanafanya kazi, mahali ambapo matoleo haya yanatoka, upabariki. Asante Jehova, tunaamini kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi na matoleo haya yatafanya kazi ndani ya nyumba yako kabla ya mapenzi yako, ni katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumefundishwa mengi na Roho wa Mungu leo, labda ningekaa tu chini. Ni mengi ambayo tayari tumefundishwa, lakini kwa sababu ni jukumu letu kuendelea kukumbushia neno la Mungu, sheti tuwe na muda wa kukumbushia neno la Mungu. Mchungaji ambaye ameimba wimbo hapa, Yefta amejiandaa kwenda vitani. Yefta alikuwa ni mwamuzi wa Israeli ambaye amejiandaa kwenda vitani kupigana na wana wa Amoni, na akaweka nadhiri, akasema kwamba chochote kile ambacho kitatokea mbele yake wakati atakaposhinda hivyo vita, akamwahidi Mungu kwamba chochote kitakachotokea mbele zake wakati atakaposhinda vita atakuwa atakitoa kwa Bwana iwe sadaka ya kuteketeza. Na aliporudi, aliyekuwa wa kwanza kuja kutoa vigeregere kwa ajili ya ushindi wa baba yake vitani alikuwa ni binti wake. Na kwa sababu alikuwa amemwahidi Mungu kwamba chochote kitakachomtokea tu cha mbele, sijui kama aliwazia ni ng'ombe itakuja mapema au aliwazia labda ni mbuzi itatokea mapema, sijui mawazo yake kama yalikuwa vipi, sijui. Lakini kwa bahati mbaya akatokea binti wake, na kwa sababu alikuwa tayari ametoa hiyo nadhiri mbele za Mungu, ilibidi atimize nadhiri hiyo. Binti wake akatolewa kuwa sadaka ya kuteketezwa. Sijui kama nadhiri hiyo ilikuwa ni nadhiri safi. Najua kwamba wimbo umesema pale mwishoni unatuhimiza sisi sote, wakati unapotoa nadhiri, ni vema nadhiri ile upate kuitimiza. Ni kweli ilibidi Yefta atimize nadhiri ile, kwa sababu ni neno tayari ambalo ametamka mbele za Mungu. Lakini ni vema kutoa watu kuwa sadaka ya kuteketezwa. Kanisa, ni vema kuwatoa watoto wetu kuwa sadaka ya kuteketezwa. Maana unajua watu wengine huwa wanachukua Biblia wanasema, ah, mbona Yefta alifanya hivi na mimi nitamtoa mwanangu iwe sadaka ya kuteketezwa mbele za Mungu, twende tumchome mwanangu. Ilikuwa ni sadaka ya kweli? Mbona mmekaa kimya kanisa? Hivi kuna wale wanasoma Biblia hapa kweli? Mnatafakari mambo, mnatafakari Biblia. Nauliza, ni sawa kutoa mtu au mtoto? Labda angekuwa ndugu yake ndio amekuja mbele, Yefta angefanya nini? Angemtoa tu ndugu yake au mke wake au baba yake ndio amekuja kumlaki wakati anapotoka vitani, ingebidi tu amtoe, kwa sababu tayari ametoa nadhiri mbele za Mungu. Hapo nimetaka tu nionyeshe lile ambalo Roho wa Mungu anataka kutufundisha kwa siku ya leo. Mchungaji wa pili akaja akaleta wimbo kuhusu Ibrahimu alivyomtoa Isaka. Roho ana namna yake ya kufundisha ambayo wanadamu wasiokuwa na roho hawawezi kuelewa. Haleluya. Mchungaji wa pili akaja na wimbo, sio kwamba wamepatana, hapana. Kila mtu amelala kivyake na kila mtu hajaambia mwingine kwamba atashukuru wala atashuhudia, lakini ni mambo ya Roho. Roho anaandaa, anatenda kazi katika njia tusizoelewa sisi. Mchungaji wa pili akaja na wimbo wa Ibrahim, Ibrahim alimwandaa Isaka, Mungu amemjaribu kama vile Mungu alivyojua kwamba watu walikuwa wakitoa watoto kwenye sadaka. Basi Mungu naye akamjaribu Ibrahim katika njia hiyo hiyo. Akaona hapana, huyu mtu sababu hao watu wamezoea sana kutoatoa watu, na mimi nitamjaribu katika njia hiyo, nione kama mtoto huyu wa pekee aliye naye, hana mtoto mwingine, huyu mmoja, kama ananipenda nione kama atanitolea mtoto huyo. Sijui kama tunaelewa Swahili sisi sote hapa. Kuna wale ambao wasioelewa Swahili? Is there anybody who doesn't understand Swahili? We all speak Swahili, right? Tunaelewa Swahili zote? Okay. Sasa Ibrahimu kwa sababu alimpenda Mungu hakukataa. Akaenda akasema huyu nitamtoa. Mungu anajua tu. Akaenda safari naye, yuko njiani, mtoto anamuuliza, "Papa, mara kwa mara tunapoenda kutoa sadaka ya kuteketeza huwa tunapeleka kuni, tunapeleka moto, tunapeleka kondoo. Sasa yule kondoo yuko wapi papa?" Papa anamwambia, usitulia tu, Mungu mwenyewe atajitolea. Wakaendelea. Walipofika huko, ameandaa madhabahu kila kitu, amechukua mtoto akamfunga makamba, akamweka kwenye kuni kutaka kuchinja mtoto. Baadaye akonge moto, basi iwe sadaka ya kuteketezwa mbele za Mungu. Lakini Mungu kwa sababu hafurahii sadaka za kuteketeza watu, Mungu sababu hafurahii sadaka za kuteketeza watu, akaambia Ibrahimu, usimfanyie mtoto wako namna hiyo. Tazama nyuma yako. Alipoangalia nyuma, kuna kondoo. Ilikuwa fundisho kwamba Mungu hapendi sadaka za kuteketeza watu. Labda siku nyingine unaweza ukasema, Yefta alimtoa mtoto na mimi mtoto wangu nitamtoa iwe sadaka ateketezwe mbele za Mungu. Wachungaji, tafuteni makuni tumchome huyo mtoto. Tutakwambia hapana. Haleluya. Tuko sawa? Ukisoma kitabu cha sijui. Tukisoma Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa kwanza. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia tena, uwaambie wana wa Israeli, mtu awaye yote miongoni mwa wana wa Israeli au miongoni mwa wageni waketio katika Israeli, atakayetoa katika kizazi chake na kumpa Moleki, sharti atauawa. Wenyeji wa nchi watampiga kwa mawe. Mimi nami nitamkazia uso wangu mtu huyo, nami nitamkatilia mbali na watu wake, na kuwa ametoa katika kizazi chake na kumpa Moleki ili kumpatia unajisi patakatifu pangu na kulinajisi jina langu takatifu. Tena kama wenyeji wa nchi wakimfumbia macho mtu huyo kwa njia yoyote, hapo atoapo katika kizazi chake na kumpa Moleki, wasimue, ndipo mimi nitamkazia uso wangu mtu huyo na jamaa zake, nami nitamkatilia mbali na hao wote wamwandamao katika uzinifu, ili kufanya uzinifu pamoja na Moleki, watengwe mbali na watu wao. Sasa Mungu sasa wakati alipopatia Musa sheria au Torati, ikabidi jambo hilo liwekwe ndani ya Torati kwamba pasiwe mtu yeyote ambaye atakayetoa mtu mwingine kuwa sadaka ya kuteketezwa. Inaonyesha kwamba Mungu hakuwa amefurahia sadaka ya aina hiyo. Tuko pamoja? Sasa Yefta ameitoa ni kwa sababu ya upumbavu. Kuna sadaka ambazo mtu anaweza katoa nadhiri kwa upumbavu.
Ile ya Yefta ilikuwa sadaka ambayo ameitoa kiupumbavu pumbavu hivi tu. Nani mtu ambaye atasema nikienda vitani na nikishinda vita, atakayekuja mbele zangu nitamtoa sadaka? Hivyo unajua nani atakuja mbele zako? Alitoa tu nadhiri bila hata kuwazia. Hakuwaza sana, hakufikiria sana, hakuangalia mbali sana, hakuangalia mbali sana. Ameona kwamba vita vya Waamoni vitakuwa vita vikali sana, na kwa sababu itakuwa vita vikali, ili kwamba ampendeze Mungu, hata atoe nadhiri hiyo kwamba chochote kitakachokuja yeye atakitoa mbele za Mungu. Na sasa aliyekuja alikuwa ni mwanaye, asingeweza kukataa, maana aisha kitamka, si ndio? Na ndio maana wimbo wa leo ukatuhimiza, ukiweka nadhiri na usipoitoa hiyo nadhiri, usipotimiza hiyo nadhiri, ni dhambi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa dhambi kwa Yefta, asingalimtoa binti wake, ingekuwa dhambi. Najua kuna wengi miongoni mwetu ambao wameweka nadhiri, lakini mpaka leo nadhiri hizo hawajazitimiza. Ni dhambi kwako usipotimiza nadhiri. Ukiweka nadhiri mbele za Mungu, iwe nadhiri rahisi, iwe nadhiri ngumu, ni sharti nadhiri hiyo uitimize. Hata kama aliweka kwa njia ya kipumbavu, ilibidi nadhiri hiyo aitimize. Mwanaye akateketezwa moto. Haleluya. Na angesema hapana, mimi siwezi nikamtoa mwanangu kuwa sadaka ya kuteketezwa. Hata basi tugeuze tuweke kitu kingine, pia angekuwa ametenda dhambi. Kwa hiyo kwa njia zozote zile Yefta hakuwa salama. Tuko pamoja? Yeye kumtoa mwanaye hakuwa salama, amekosea, na asingalimtoa mwanaye pia angekuwa amekosea. Sasa usalama aliokuwa nao ni pale mbele alipoanza kutoa nadhiri, ndipo akili yake, akili ambayo Mungu amempa, ufahamu, hekima, hapo ndo angefikiria, angalie nadhiri hii ambayo nataka kuitoa kwa Mungu ni nadhiri ya aina gani? Haleluya! Ni nadhiri ya aina gani? Kuna mara labda utatoa nadhiri ambayo hautaiweza. Ni sharti ujikaze uitimize. Na kama hautaitimiza, jua kwamba unaishi na dhambi. Kabla hujatoa nadhiri, uwe na akili ya kufikiria ni nadhiri ya aina gani unaweza kuweka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetaka nionyeshe hayo ambayo Roho wa Mungu ametuhubiria mapema leo katika nyimbo. Tumeelewa? Okay. Tunapoweka nadhiri tuwe makini sana. Usiweke nadhiri kipumbavu pumbavu tu kama jinsi alivyofanya mwamuzi Yefta. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Kumbuka wakati ambapo Ibrahim sasa anataka kumtoa mwanaye, Mungu amekataa kwa sababu hiyo haikukuwa inaingia moyoni mwake. Haikukuwa, maandiko yapo lakini hatuna muda wa kuyasoma maana leo tumeandaa mambo mengine. Maandiko yanasema, Mungu mwenyewe anasema kwamba kutoa watoto au wana kuwa sadaka ya kuteketezwa haikukuwa linamuingia Mungu ndani ya moyo wake. Na tumeona katika Waamuzi 20 na mstari wa kwanza hadi 5 jinsi Mungu mwenyewe anakataa kwamba pasiwe mtu yeyote ambaye atakayetoa katika kizazi chake mtu yeyote kuwa sadaka ya kuteketezwa.
Kwa hiyo tuchunguze leo, labda kuna nadhiri ambayo umeweka lakini haujawahi kuitimiza. Ni muhimu wewe kuitimiza. Ujitahidi katika njia zozote zile utimize nadhiri hiyo. Usipoitimiza, ujue kwamba wewe unaendelea kuishi katika dhambi, uko katika dhambi. Basi nashukuru sana, Mungu ana mambo yake ambayo huwa anatufundisha, na wale walio na Roho wa Mungu ndio ambao wanaelewa mambo ya Roho. Wengine wanawaza labda watu wanapotoa ushuhuda, wanapoimba, labda ni mchezo. Hapana, Roho anafanya kazi yake. Wiki jana tulikuwa tukijifunza kuhusu Injili. Nitaenda haraka kidogo sababu muda umekwisha. Tumejifunza kuhusu Injili, tukasema Injili, neno Injili ni neno la Kiarabu ambalo asili yake ni Kigiriki, na katika Kigiriki kuna neno linaitwa ewangelio. Hiyo ewangelio maana yake habari njema. Na tukasema katika Biblia Injili ni habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Kibiblia Injili ni habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisema tu Injili ni habari njema, hapo haujafikia kabisa maana ya Injili kibiblia. Injili ni habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaposema ni habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo, hapo tunamaanisha jinsi Kristo amezaliwa. Tunajua amezaliwa katika hali isiyo ya kawaida na mwanamke asiyemjua, bado hajamjua mwanaume. Kwa hiyo ni hayo yote Mungu ameandaa kwa ajili mwanadamu apate kuelewa kuzaliwa kwake, kukua kwake, kuishi kwake, mafundisho yake, kufa kwake, kufufuka kwake, na jinsi alivyopaa mbinguni, na jinsi atakavyorudi kulichukua kanisa lake. Hiyo ndiyo Injili. Haleluya. Na tukasema kwamba kuna Injili ya kweli na Injili ya uongo. Injili ya kweli tulisema ni injili ile inayohubiria mambo ya Yesu Kristo, kama haya ambayo nimetoka kutaja hapa, jinsi alivyozaliwa mpaka jinsi alivyopaa mbinguni mpaka jinsi tunavyomsubiria kuja. Na injili ya uongo haihubirii mambo hayo yote. Injili ya uongo haihubiri kuhusu Yesu. Injili ya uongo inawahubiria tu mambo ya mibaraka. Utabarikiwa ukifanya hiki, utapata uchumi, utakuwa mtajiri, utainuliwa. Haikuhubirii kuhusu Yesu, haikuhubirii kuwa tayari kwa kungoja Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajua kwamba Yesu atarudi, na wale wanaomwamini, wanaoendelea kushikilia imani, ndio hao ambao watamlaki. Atakuja kwa safari ya kwanza kwa siri kulinyakua kanisa lake, ili kanisa lake lisiingie katika ziki kuu. Ile ziki tunayosema ziki ya mnyama, kanisa halitaingia katika ziki kuu. Labda yule asiyeamini ndiye atabaki katika ziki kuu, lakini Yesu atakuja kuliondoa kanisa lake mapema. Haleluya! Na huo mnyakuo ndio ambao tunasubiria leo. Siku ni siku, Kristo anaweza kafika. Kwa hiyo kila mwanadamu inabidi awe tayari, achana na dhambi, endelea kumwamini huyo Yesu, maana siku ni siku. Hata leo jinsi tuko hapa, Anaweza akaja kuchukua wale wanaomwamini katika kweli. Kwa hiyo mpendwa, uendelee kujiangalia jinsi unavyoishi, uendelee kuangalia jinsi unavyoishi. Usiishi kama mpumbavu, uishi ukitumainia kwamba Yesu akija wewe hautabaki, wewe hautabaki. Usiwe mtu tu wa kuingia kanisani kila siku kila siku kila siku, lakini siku ile Yesu atakuja kutoka kanisa lake, wewe uwe mtu wa kubaki. Utabaki kulingana na matendo yako unayoyafanya. Bado una muda wa kubadilisha, bado una muda wa kubadilika. Biblia katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba wale wote ukimwamini Yesu Kristo unakuwa kiumbe kipya. Ya kale imepita, sasa ya kale imepita, sasa umekuwa mpya. Ikiwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, sasa mambo yote yamekuwa mapya. Kwa hiyo mpendwa, inabidi uendelee kuwa mpya kila siku, uwe umesafikana kila siku. Unapohubiri Injili uwe umesafikana, unapoenda kazini uwe umesafikana, unapolala uwe umesafikana, unapotembea ndani ya gari, unapofanya jambo lolote uwe umesafikana. Hicho ndicho kitakusaidia wewe siku ile ya mwisho, siku ya kunyakuliwa kanisa, usibaki. Basi hiyo ndiyo injili ya kweli ambayo inahubiria mambo ya Yesu, inatahadharisha watu na dhambi, inaambia watu kuhusu kutubu dhambi, watu waache dhambi. Hiyo ndiyo injili ya kweli. Na ukifika mahali ambapo watu hawaambiliwi mambo ya dhambi, ondoka kanisa hilo. Haleluya! Jua kwamba kanisa hilo ni kanisa la uongo, ondoka. Haleluya! Kanisa ambalo halihubirii watu mambo ya Yesu, halihubirii watu mambo ya dhambi, kimbia, hautakuwa salama mahali hapo, maana ni kanisa la uongo. Tukasema mambo ya uongo au injili ya uongo ni ile ambayo haihubirii mambo ya Yesu Kristo, lakini inahubiri mambo ya baraka, sijue nini, mambo ambayo ninyi wenyewe mnafahamu. Na wiki jana tumetoa mfano wa Mormonisme, kanisa la Mormon, na tukasema kwamba kanisa la Mormon ni moja ya makanisa ambalo sio salama, maana wao hawamjui Yesu, na watajitahidi sana kwa nguvu zao, wanajitahidi kwa nguvu zao zote kutaka kuangusha watu, wanajitahidi sana. Nimekutana nao fasi moja kwa Mkristo wetu, nimeenda kutembelea Mkristo wetu mmoja hapa, nao pia wanakuja hapo. Inaonekana kwamba walikuwa wakiingia hapo mara kwa mara. Nimewauliza ninyi, wanaongea Kiswahili vizuri sana. Nawauliza ninyi mlikuwa Kenya au vipi? Wanasema hapana, sisi hatukuwa Kenya. Sasa mumeenda shule la Kiswahili au vipi? Wakasema hapana. Mmejifunza Swahili wapi? Tumejifunza Swahili hapa hapa Des Moines. Kivipi? Hapa Des Moines kuna shule la Kiswahili? Kwa sababu najua kuna dokta moja ambaye tunafanya naye kazi ameniambia nikijua kuna shule la Swahili nimwambie ili apeleke mtoto wake huko. Sasa nikataka nijue ni shule gani kusudi kwamba ningemwambia dokta huyo. Asema hapana, sisi tunasoma Kiswahili sisi wenyewe tu kwenye mitandao. Nikauliza, wewe umesoma Miaka ngapi kwa kuongea Kiswahili vizuri hivi? Akasema miezi 3. Amejifunza tu Swahili miezi 3 na anakiongea vizuri. Unaona mbinu za shetani, wanataka tu wajue Swahili ili waende wanawadanganya danganya watu wetu. Nikawaambia, unajua hapa familia hii ni Wakristo, msije hapa siku nyingine, msiendelee kuja kuwadanganya. Ninyi sio wa Mormoni? Wakasema ndiyo. Nikawaambia sasa, Biblia ambayo mko nayo iko wapi? Aseme Biblia hii. Nikawauliza sasa, hichi kitabu kingine ambacho mnacho ni kitabu gani? Aseme ya hiki ni kitabu cha Mormonism ambacho kinafundisha sheria zetu za dini yetu. Sasa nikaambia ile familia, unajua wanapokuja kwenu wanaleta vitabu viwili cha Biblia kwa kuonyesha kwamba wao ni Wakristo, lakini sasa wakishakuvutia vizuri ile Biblia hawatakuja nayo, wala katika mazungumzo yote hawatasoma Biblia. Wakishaona wamezoeana na wewe, sasa wanageuza mafundisho na kwanza kwa kile kitabu chao. Kwa hiyo tusipokuwa makini tunajikuta tunapotea kama nini. Haleluya! Wenzetu wanajitahidi sana, hata sisi tunaweza kujitahidi sana kujifunza hicho Kiingereza chao na twende tunawahubiria pia. Haleluya! Maana Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu zaidi na zaidi. Kama wao wanajifunza Kiswahili kwa miezi 3, tukijikaza sana hata kwa mwaka mmoja tutashindwa kweli? Ni jambo tu la kujitahidi. Tumeongelea injili ya uongo namna hiyo, nikaanza kwamba tutaongelea kuhusu umuhimu wa injili. Injili ina umuhimu wake. Jambo la kwanza, kuna profesa moja wa shule la teolojia ambaye anaitwa David Sikombe, anaandika katika kitabu chake akisema kwamba injili ni muhimu sana kwa sababu watu wanaishi katika mwili na injili inaupa mwili uzima na ni pekee inayotupatia uzima. Haleluya! Hakuna kitu kingine ambacho kitaweza kutusaidia kupata uzima wa milele isipokuwa baada ya kusikia injili mtu anaamini na kupitia imani mtu anaokoka. Sasa mtu asipoambiwa injili itakuwa ni shida, mtu hawezi kuokoka. Injili ina umuhimu kwa sababu injili inaleta imani. Injili inaleta imani. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza, Waebrania 11 na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tujue kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Injili ni huduma ya Roho Mtakatifu kwa kuleta watu wa ulimwengu, kwa kuletea watu wa ulimwengu wokovu. Injili ni huduma ya Roho Mtakatifu ambayo inawaletea watu wa ulimwengu wokovu. Na ndio maana Yesu ametuachia agizo kuu akisema, enendeni, enendeni ulimwenguni kote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Tunaenda kwa njia gani? Injili. Haleluya! Kwa hiyo injili ina umuhimu sana. Watu wa ulimwengu hawawezi wakapata wokovu tusipowaendea kwa injili. Haleluya! Unaweza ukawazia labda kuhubiri au Kupeleka injili ni kwa ajili tu ya wale ambao wamejifunza Biblia au kwa wale tu ambao wana karama ya injili, karama ya uinjilisti. Lakini leo nataka kuwafundisha kwamba kila mmoja wetu hapa ana neno la kushirikisha wengine ambao hawamjui Kristo. Haleluya. Na tutayaona katika wiki zilizo hapo mbeleni, kwa sababu leo labda hatutayafikia hayo. Injili ina umuhimu wa kuimarisha imani. Kwa imani tunampokea Kristo na tunapokea kila faida yote ya kuoshwa, ya kutakaswa. Kwa hiyo Injili inapaswa kuhubiriwa kwa watu wote ili watu wapate kutakaswa. Mtu anapookoka anatakaswa, anakuwa kiumbe kipya. Mtu anapoamini Yesu Kristo, dhambi zake zinasafishwa. Kwa hiyo ni muhimu kupeleka injili kwa watu wote, na sio tu wale wasioamini, hata wale walio kanisani wanastahili pia kupelekewa injili. Na ndio maana kuna mara hapa tunafundisha, kuna mara tunahubiri. Tunaposema kuhubiri, ndiyo injili yenyewe. Warumi 1 na mstari wa 15. Warumi 1 na mstari wa 15, Biblia inasema kwamba lakini kwa upande wangu mimi niko tayari kuihubiri injili hata kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Paulo anasema kwamba mimi kwa upande wangu mimi niko tayari kuihubiri injili hata kwenu mlioko huko Rumi, yaani wanaokoka na wasiookoka wote, yeye yuko tayari. Faida nyingine ya injili ni kwamba injili inatupa unyenyekevu na pia inamwinua Bwana Mungu wetu. Katika kanisa hakuna kitu chochote chenye utukufu kama huduma ya kuihubiri injili ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, injili inabidi iwe mkazo mkuu na ihubiriwe kwa ufasaha sana kwa watu wote. Wangapi wanataka kuhubiri hapa? Wangapi wanataka kuhubiri? Haleluya. Ni rahisi. Nitawapatia jambo rahisi sana la kuhubiri wiki hii. Jambo rahisi sana la kuhubiri wiki hii tu. Tutafanya mahubiri ya mawasiliano. Nani asiyekuwa na mawasiliano na watu hapa? Sote tuna mawasiliano na watu. Tuna watu tunaowasiliana nao, tunao relationship, si ndio? Iwe katika familia yako, iwe marafiki, iwe wafanyakazi wenzako, tunao mawasiliano, sawa? Sasa kwa wiki hii nitaomba tufanye injili hiyo ya mawasiliano. Tuko pamoja? Nataka kuwahusisha kanisa lote wiki hii, tujitahidi tufanye injili wiki hii, na nitakuja kuuliza, maana tutaona wale ambao watafanya kazi hiyo. Wiki hii ni nyingi sana. Haleluya! Kwa kufanya injili hiyo, tutafanya injili ya kimahusiano. Soma Yohana sura ya kwanza mstari wa 41 hadi 42. Tutafanya injili hiyo kama aliyoifanya Yohana 1:41 hadi 42. Tuone kile ambacho Andrea alichokifanya.
Tunasoma katika jina la Yesu, Yohana 1.
41. Yohana 1:41 hadi 42. Tuone kile ambacho Andrea alichokifanya, na sisi wiki hii tukifanye hicho hicho. Ni injili tosha sana, injili ya kimahusiano.
Tunasoma katika jina la Yesu Yohana 1:41 hadi 42 inasema, huyu akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo.
Ndiyo.
42 Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni? Oh, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Haleluya. Ukianza pale kwa mstari wa 40, Biblia inasema kwamba Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Andrea alimfuata Yesu. Sasa ndipo sasa hapa 42 inasema hivi, huyo akamwona kwanza Simoni, yaani baada ya kumfuata Yesu, yeye akaenda akamwona Simoni ndugu yake. Akamwona kwanza Simoni akamwambia, tumemwona Masihi, njoo tumemwona Masihi. Haleluya. Na mtu anapomwambiwa njoo tumemwona Masihi, naye akasema twende, kuna nini huko? Alipofika Simoni akamwambia a. Yesu akamwambia yale ambayo tumesoma hapo chini kwa 41, akamwambia tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake ni jiwe. Yesu akamgeuza jina. Haleluya. Na wewe wiki hii fanya huduma hiyo ya mawasiliano. Angalia tu mtu yeyote ambaye unamfahamu katika mji huu, ambaye unajua labda haendi kanisani, au labda ni muda mrefu alikuwa anaenda kanisani, lakini kwa leo haendi kanisani. Nenda ukamwambie habari za Yesu, mwalike, mwambie njoo twende na wewe kanisani. Atakapofika hapa, Kristo atambadilisha kama Simoni alivyobadilishwa jina, na tunaamini kwamba akija kanisani Kristo naye atambadilisha. Haleluya! Kwa hiyo wiki hii ni wiki ya kanisa la Maji ya Uzima ya kufanya injili. Injili hiyo ni injili ya mawasiliano. Tuko pamoja? Na ndio maana nimeuliza nani anataka kufanya injili wiki hii. Kwa hiyo yule aliyepandisha mkono na wewe ambaye haukupandisha mkono wiki hii, kila mmoja wetu aende afanye huduma hiyo ya mawasiliano, kwa maana uinjilisti unapofanyia kupitia mawasiliano unakuwa ni kawaida sana, tena rahisi sana. Wewe utawazia labda ni ngumu sana. Ni rahisi sana. Mwalike tu aje kanisani. Wewe mwalike tu aje kanisani, alafu utaachia watumishi hawa kazi sasa ya kuhubiri, na Roho Mtakatifu sasa atafanya kazi ndani ya ndugu huyo. Tuko pamoja? Wewe mwalike tu aje, mwambie kuna mahali ambapo tunasali na Mungu anatubariki tukiwa mahali hapo. Basi tunakualika, njoo utushindikize twende huko. Wewe mlete tu ndugu huyo kanisani kupitia yale mawasiliano ambayo mko nayo. Unaweza pia tukaangalia kanisani, hivi viti vyote huwa vinajaa, lakini watu wako wapi?
Sijui kama kuna wale wameenda vacation. Unaweza ukaangalia hata miongoni mwa wale Wakristo wetu, unajua fulani nina muda mrefu simuone hapa, mwendee, mwalike aje kanisani. Utakuwa pia umefanya jambo kubwa sana. Haleluya! Nimesema kwamba injili inahubiriwa kwa wale wanaoamini na wasioamini wote. Kwa hiyo wewe, kulingana na mawasiliano ulionayo, jitahidi wiki ijayo umwalike mtu mmoja kupitia njia hiyo ya mawasiliano. Kila mmoja anaweza kufanya jambo hili. Ni jambo ambalo liko rahisi sana, kwa sababu ninahakika kwamba kila mmoja ana mawasiliano, si ndio? Nani ambaye anaishi peke yake bila kuwa na mawasiliano hapa? Hayupo. Sote tuna mawasiliano. Sasa kupitia mawasiliano hayo, wiki hii tuwalete watu kwa Yesu, na itakuwa baraka kubwa sana. Warumi 1:16, Paulo amesema kwamba kwa maana sionei haya Injili. Paulo hakuonea haya Injili, na mimi nakuhimiza usionee haya Injili. Kwa mawasiliano ulionayo usione haya, mwalike tu mtu yeyote. Paulo amesema kwa maana mimi sionee haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Nawe ninakuhimiza usione haya wala woga, kupitia tu mawasiliano ulionayo, alika mtu aje kanisani siku ya Jumamosi. Kiti hicho ambacho umeikalia, wiki ijayo pawe mtu pembeni yako ambaye umemwalika. Haleluya! Akikataa nenda kwa mwingine, na akikataa, najua ipo siku tu atakubali. Akikataa wiki hii, wiki ijayo tena unamwendea. Ni hivyo wenzetu wanavyofanya, Wamormoni, wanani, watu wa Jehova wanaendea watu mara ngapi? Mara nyingi sana, mpaka wanakuconvince. Kwa hiyo na sisi tuwaendee mara nyingi, tusione haya, tuwaendee. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 23. Nitamalizia kwa andiko hili. Wakorintho wa kwanza 9:23. Wakorintho wa kwanza 9:23.
Tunasoma katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza 9:23
Ndiyo.
inasema, nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili ili uishiriki pamoja na wengine. 24. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini
Apokeaye.
apokeaye tuzo ni mmoja. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. 25.
Basi ishia tu hapo.
Amen.
Kwa hiyo wanaopiga mbio wanapiga mbio kwa sababu ya kupata tuzo. Unajua wanaopiga mbio, wale wanaofanya marathon wanapiga marathon watoke wa kwanza wapate labda medali, wapate labda pesa nyingi. Kuna watu wanaishi kwa ajili ya mbio tu. Nakumbuka miaka sijui 10 imepita hapo, kuna binti moja wa African American ambaye ameenda kufanya marathon akatoka wa kwanza. Unajua, nimesahau jina lake, binti kama wa miaka 12 hivi. Familia yake imeinuka kwa sababu hako kabinti kametoka kwanza. Zile mali walizopewa zimesaidia sana kuinua familia Wamekuwa wamilionere kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo walikuwa ni wengi, lakini mmoja tu ambaye aliyeshinda. Kwa hiyo na sisi tupige mbio katika hali hiyo, ili kwamba zawadi yetu tunaijua. Naona Mama Ana anasema ndiyo. Haleluya! Zawadi yetu tunaijua, uzima wa milele unatungoja. Kwa hiyo tunapopiga injili, tunapopiga mbio kuendea watu, tunajua kwamba kazi hiyo haiji bure. Kazi unayoifanya haiji bure. Mungu anaona kazi hiyo na atakupatia tunzo kuhusu kazi hiyo. Mungu anajua ya kuwa anaweza kukutumia na atakutumia kama anavyotumia wengine, kama alivyomtumia Musa, kama alivyomtumia Paulo, kama alivyotumia wengine hapo zamani, na wewe pia Mungu atakutumia. Fanya injili hiyo tu rahisi rahisi tu ya njia ya mawasiliano. Wale watu wote ulio na mawasiliano nao waendee, uwalike kanisani next Sunday. Kila mtu au ametimiza jukumu hilo. Haleluya. Siku ambayo tutakapopata nafasi tena tutajifunza mambo mengine kuhusu majukumu katika Injili, lakini kwa leo tutafikia kwanza hapa. Tutafikia hapa kwa njia hiyo ya homework au huduma hiyo ambayo tumepatia kila mmoja. Ni injili ambayo iko rahisi sana, kila mmoja wetu ana nguvu ya kuifanya. Na ikiwa watu watasahau, sababu watu mara nyingi wanakuwa na vitu vingi sana kichwani, tutakumbushana kwa grupu ya kanisa. Nani ambaye namba yake haiko kwa grupu ya kanisa, ili tupate kumuadd, tupate kumuongeza. Yeyote yule ambaye anajua namba yake haiko kwa grupu ya kanisa, mtaniona ili nipate kuwaongeza. Sawa? Ili kwamba tunapokumbushana jambo lolote kuhusu kanisa, mnalisikia. Najua kuna wale ambao wanabadilisha namba na hizo namba sijazipata. Nahitaji kila mmoja wetu awe kwenye grupu la kanisa. Kwa hiyo tujitahidi sana wiki hii, kila mmoja wetu afanye huduma hiyo ya injili ya mawasiliano. Yeyote yule uliye naye na mawasiliano, iwe hapa Des Moines, iwe mbali, unaweza ukampigia simu na aende kwa kanisa mahali aliyopo, mahali anapoishi. Utakuwa umefanya injili pia. Ninaamini kwamba ninavyowaamini, najua kwamba kila mmoja wetu atajitahidi. Angalia viti jinsi vinavyokuwa, wengi wako huko, sijue wanapatwa na nini. Watembelee tujue kuna nini. Omba pamoja na wao. Mbinu hizo za kuomba nitawafundisha siku nyingine, lakini leo nakwenda kuishia kwanza kwa jambo hilo tu la kufanya huduma hiyo ya mawasiliano. Tusimame tuombe. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ninapoomba na wewe pia ujiombee.
Mungu akupatie nguvu, akupatie ujasiri wa kumwendea mtu yeyote wiki hii, kuongea naye kuhusu Injili, kuhusu habari za Yesu Kristo, ili waje na ualike waje kanisani. Tuombe. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, ninashukuru sana kwa neno lako mchana wa leo. Tazama, ninaweka kanisa langu katika mikono yako, uwapatie ujasiri, uwapatie nguvu ya kuwaendea wengine, kuwasilisha habari zako, kualika kanisani, kualika kusikia neno lako, kualika kuokoka. Asante Baba, ninaamini kwamba hautatuachilia, hutapatia wana wako nguvu za kukimbia mbio kama mwana wa ayali. Hutawasaidia, hutakuwa pamoja na wao wanaponena maneno hayo. Baba, yasiyo maneno ambayo yametoka kwao, washituke waone maneno ambayo wanayoyaongelea ni maneno yale ambayo hawajawahi kuyaongelea hata siku moja. Watumikishwe na wewe, hata Roho Mtakatifu apate kuwapatia nguvu, hata Roho Mtakatifu awasaidie, awatawale kwa wiki hii. Asante Baba, tunaamini kwamba hautatuachilia bali utakuwa pamoja nasi kuanzia sasa na hata milele. Ni katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba, amen.